Tarehe 9 mwezi wa 8 tutaenda kupiga kura kwa mambo mawili. La kwanza, tunapiga kura kusema ya kwamba maisha na uchumi lazima utengenezwe uwe sawa na maisha yarudi chini. La pili, tutapiga kura kusema huyu mganga pamoja na huyo masta wake waendelee kutuumiza. Sisi wa Mombasa tuko wapi? Kurudisha maisha chini ama kuenda na huyu mganga tuzidi kuumia? Tuko wapi watu wa Mombasa? Kurudisha maisha, si ndio? Saa hizi nataka niulize swali. Unga mfuko mmoja ni pesa ngapi? Unga mfuko mmoja ni pesa ngapi? Na sasa rais ni nani wa hii nchi? Na Uhuru Kenyatta ako na projekti yake ambayo anaisukuma kwa Wakenya. Anasema unga ni shilingi 250 na Wakenya wampe Raila Odinga afuate nyayo zake. Hiyo ni kutuambia nini? Tukimpa kura huyu mzee wa kitandawili, unga utafika pesa ngapi? Mia ngapi? Hebu tupige nduru tuseme uuuiii! Uhuru unatumaliza uuuiii! Raila aende uuuiii! Jambo lingine nataka niseme, munaona hii timu ikiongozwa na William Ruto ni timu ukombozi. Yeye anasema akichukua hatamu kila mwananchi atakuwa na nafasi ya kufanya kazi, aweke pesa mfukoni na unga utakuwa umerudi chini mpaka shilingi 80. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie wakazi wa Mombasa, tujikomboe ama tusijikomboe? Tujikomboe na nani? Na Ruto ama na huyo mzee wa kitandawili? Na nani? Na Ruto ama na huyo mzee wa kitendawili? Mimi nataka niwape habari njema ya kwamba sisi hapa Pwani tulikuwa tunaambiwa ni stronghold ya ule mzee wa kitendawili. Tulikuwa tunaambiwa Pwani eti ni Azimio. Habari njema, Kilifi ni UDA sasa, ni stronghold ya UDA kwa sababu ya mimi Mugogo Muche. Tunaelewana? Niliwaambia watakiona ama hawatakiona? Sasa tumeiteka Kilifi, sasa ni stronghold ya UDA, Kenya Kwanza.